Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu wa bora, baada ya kueleza juu ya umuhimu wa kijana kumwombea dua baba yake au mama yake katika misimu hii ya Ramadhan, tukasema wabilkhususi na haswa haswa kabisa katika nyakati mbili ambazo amezitaja kwazo Imam Al-Allama Ibn Uthaymeen, ni nyakati ya sala ya tarawih na nyakati ya sala za tahajudi, sala za usiku saa 9 saa 10. Tumeyataja haya katika darasa iliyopita katika kujibu lile swali kwa wale ambao walihitajia dua ya kuwaombea wazazi. Tukafafanua kwamba nyakati hizi za tarawehe yatakiwa kijana aombe sana dua kumwombea baba au kumwombea mamake au kuwaombea nduguzo. Sasa basi, swali liko wapi? Swali liko katika, je, katika hizo tarawih na nyakati za usiku tahajudi, nafanya wapi dua yangu? Kwa kuna kijana auliza, dua yangu atakiwa niifanyie wapi hapo? Sisi tumwambia kuhusiana na mafundisho sahihi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuona kumbe dua katika nyakati mbili hizi ni bora, kama alivyosema Ibn Uthaymeen katika kitabu, yamenukuliwa maneno yake katika kitabu cha Liqaul Bab Al-Maftuh ukurasa 115, akisema Ibn Uthaymeen maneno yake haya: duauka liwalidika fi salati at-tarawih au salati at-tahajjudi afdalu bikathir min an tadhbaha lahu ashara niyaq. Dua yako kijana mtoto utakayomwombea mzazi wako baba mama, ukawaombea dua yako katika nyakati ya swala ya tarawehe na nyakati ya swala za usiku tahajudi, saa 9 saa 10. Dua hii anasema ni bora na ina uzito mkubwa na ina ubora mkubwa, tena bikathiri, kwa wingi kabisa, min kulikoni nini, antadhbaha lahu, kumchinjia babako, kumchinjia mamako, ashara niyaq, ngamia 10. Sasa wakauliza, katika nyakati hizi dua yangu naifanyia wapi? Ndio tukasema mafundisho ya Mtume ametuelekeza wapi atakiwa uombe dua yako katika tarawehe na katika ibada zinginezo zote, katika swala. Bila shaka kwa hadithi ya Abi Huraira aliyoipokea Muslim, ameshatuwekea wazi hadithi nambari 482. Utarejea hadithi katika Sahihi Muslim hadithi nambari 482, ametaja eneo ambalo mtoto aweza kuomba dua. Mtume akalielekeza hilo kwa hadithi ya Abi Huraira, Allah muiradhi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah asema, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun. Allahu akbar! Yani katika sharia yetu ni raha tupu. Tumeelekezwa mpaka wapi katika hiyo swala tarawehe watakiwa ufanye dua yako, ni nyakati gani katika swala tahajjud watakiwa ufanye dua yako. Yaani Mtume katika sheria hii hakuacha kitu. Ndo Allah akasema, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Wallahi raha, kwa maana kwamba dini ishakamilika. Mtume ashatufundisha kwamba katika nyakati hizi za tarawehe na swala zinginezo, tahajjudi na zinginezo, swala za faradhi, kumbe bila shaka akrabu ma yakunu al-abd, sehemu ambayo anayokuwa karibu zaidi mja min rabbi, na Mola wake mlezi Allah, sehemu ambayo anapokuwa karibu mno mja na Mola wake mlezi ndani ya swala ibada yake ya tarawih akiwa na swali, wa huwa sajid, ni pale mahala ambapo anapokuwa amesujudu Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sajid, akiwa katika hali ya kusujudu. Kwa hiyo akiwa katika sijida ndiyo sehemu ambayo mtoto anakuwa anayetaka kumwombea dua baba yake. Hii ndio sehemu atakiwa anakuwa karibu mno na Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar. Hadithi hii ya Muslim ni hadithi nambari 482 kama tulivyotaja hapo. Kwa wale wenye kupenda kusoma na kuandika wataifuatilia hadithi ya Abi Huraira maarufu hiyo. Kumbe sehemu ya sisi tunaoswali katika Waislamu tunapokuwa karibu zaidi na mja katika ibada zetu, iwe swala ya sunna, iwe swala ya faradhi, iwe swala ya tarawehe, iwe swala ya tahajjud, sehemu ambayo atakiwa uombe dua yako ya kumwombea mzazi wako, kujiombea wewe mwenyewe na kumwombea baba yako mzazi na mama yako na wengineo katika waumini, katika mandugu, ni sehemu gani? Ni sehemu katika sijida, na sio baada ya kuisha swala kuinua mikono. Hilo halijapokelewa. Lakini sharia ambayo ni mashuruu lililowekewa sheria ni ndani ya sijida, au sehemu nyingine ambayo imewekewa sheria ni kabla ya kutoa salamu katika ile tahiyatu ya mwisho, tashahudi tunasema tashahudi al-akhir. Unapokuwa unamaliza tashahudi ya akhiri pale ukasoma tahiyatu ukaja kumswalia Mtume, baada hapo ukaomba zile dua, mambo manne yale: Allah nikinge na moto, nikinge na adhabu za kabri, nikinge na fitna ya al-mahya wal mamati na fitna ya Masihi Dajjal. Baada hapo atakuwa uombe dua sasa yote. Hii pia ni nyakati ambayo imewekewa sheria. Lakini hiyo sehemu ambayo imesisitizwa zaidi akad, ambayo imesisitizwa zaidi na ndio sehemu ambayo mja anakuwa zaidi karibu mno na Allah ni katika kusujudu. Kumbe unaposujudu ndio unatakiwa uombe dua, Allahumma ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo hapa haina maana kwamba ni kuomba dua tu ya kujiombea wewe na wazazi, hata kama una dua nyingine yoyote, ima unaomba riziki, ima unaomba kazi, umuomba Allah akujalie upate kazi, umuomba Allah akujalie mambo yako yafunguke, umuomba Allah mali, yafaa kwa sababu ni mubaha, isipokuwa tu kama ni dua ambazo zisizokuwa za nini, zapeleka katika muharramati. Lakini dua zote ambazo ni mubaha zatakiwa uzilete, kuomba mke mwema, kuomba mtoto mwema, kuomba mali, kuomba Allah kujalie mwisho mwema, Allahumma jalni husna al-khatima, kuomba uonane umuone Allah tabaraka wa taala, Allahumma rzuqni nadhara ila wajhika al-karim, kumwomba Allah kadha wa kadha, katika mambo ya kidunia na katika mambo ya akhera na katika mambo ya kidunia. Bila shaka tumeona kumbe sehemu atakiwa kijana au mtoto kumwombea baba yake, mama yake, kujiombea yeye mwenyewe na nduguzo, ni sehemu ambayo katika sijida, kwa hadithi ya Mtume hii, hadithi ya Abi Huraira iliyopo katika Muslim nambari 482 iko wazi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, sehemu ambayo mja yuko karibu zaidi na Mola wake mlezi Allah, anakuwa naye beneti, ni sehemu ya sijida. Lakini sasa pia vile vile nyongeza, pia vile vile imekuja nyongeza katika hadithi nyingine, hadithi ya Ibn Abbas iliyopo katika Muslim, ameifanyia takhriji Imam Muslim katika hadithi nambari 479. Utarejea hadithi nambari 479, akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullah, Allah amraham. Hadithi ya Ibn Abbas inaonyesha ubora wa wakati huu wa sijida, na kwamba katika wakati huu wa sijida dua ni yenye kukubaliwa. Allahu akbar. Hadithi ya Ibn Abbas inaonyesha kumbe yeyote mwenye kuomba dua katika sehemu ya sijida anapokuwa ameenda kusujudu, ima katika tarawehe au tahajjud au swala za faradhi au swala za sunna zinginezo, sehemu unapokuwa karibu mja na Mola wako mlezi Allah, unapokuwa umesujudu fanya dua hapo nyingi. Ndo katika ile hadithi ya Abu Huraira ile akasema, fa akthiru dua, kithirisha kuomba sana dua hapo. Aqrab ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid fa akthiru dua, kithirisheni kuomba dua hapo mahala pa sijida mnapokuwa mmeenda kusujudu. Kwa hiyo imekuja katika hadithi hii ya Ibn Abbas Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ala inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajidan. Fahamuni, ala manake i'lam, adatu tanbih, tunazinduliwa, zindukeni na fahamuni ya kwamba mimi nimezuiliwa, nimekatazwa mimi kusoma Qur'ani katika sehemu ya kurukuu na sehemu ya sijida. Mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, mimi nimezuiliwa na nimekatazwa kuisoma Qur'ani, an aqra alqur'ana raki'an au sajidan, wakati ambapo nimerukuu au nimesujudu, haifai kusoma Qur'ani hapo. Kisha akatubainishia nini tufanye katika sehemu hizi. Allahu akbar. Mtume bado anaendelea anasema, fa amma arrukuu, ama mja anapokuwa anaswali akafika katika sehemu ya rukuu akarukuu, nini afanye? Anasema fa'adhimu fihi rabba azza wa jal, sehemu ya rukuu mumuadhimishe na mumtukuze Allah tabaraka wa taala. Tunasema subhana rabbiya alazim, subhana rabbiya alazim, kutakasika. Subhana masdari hiyo, subhana ni masdari, ghufranu, subhanu, zote hizo bila shaka kutakasika ni kwa Mola wangu mlezi, al-azim, ambaye ni mtukufu, ambaye ni mkuu, al-azim, mkubwa, Mola wangu mkuu, Mola wangu mkubwa, kutakasika ni kwake. Kumbe hapa katika rukuu tunamuadhimisha na kumtukuza Allah tabaraka, fa'adhimu fihi rabba azza wa jalla, katika rukuu hiyo. Kisha akatoa mwongozo katika sijida nini tufanye. Mtume akuishia hapo, akasema wa amma sujudu, ama mja anapokuwa katika swala yake ya tarawehe au tahajjudi au swala za faradhi na swala za sunna zingine, anapokuwa anaswali basi nini afanye katika sijida? Wa amma sujudu, akiwa katika sijida nini afanye? Allahu akbar, anasema fajtahidu fi du'a, jitahidini, nendeni mbio, nendeni mbio katika kumwomba Allah tabaraka wa taala, nendeni mbio katika dua, katika kufanya maombi. Fajtahidu fi dua, wa fi riwaya faakthiru ad-du'a, katika sijida kithirisheni, nendeni mbio, jitahidini katika kuomba. Kumbe sasa hiyo ndio sehemu nzuri kabisa katika swala ya tarawehe, ukiwa katika sijida kumwombea mzazi wako Allah, kujiombea wewe mwenyewe pia na mzazi wako, Allah mrahamu, Allah ampunguzie adhabu za kabri, Allah amuondoshee adhabu kabisa kabisa, baba, mama na wengineo katika ikhwani. Kwa hiyo swali tumeulizwa ni sehemu gani katika swala ya tarawehe? Kwa maneno ya Ibn Uthaymeen alivyosema, dua ni bora kuombwa katika wakati wa tarawehe na wakati wa nini, tahajjudi. Je, katika hizi nyakati ndio katika sehemu gani? Tumebainisha hapa. Kumbe unapokuwa umesujudu, tumetoa hadithi ya kwanza Abu Huraira, tumetoa hadithi ya pili ya Ibn Abbas, zote zipo katika Muslim. Hadithi ya kwanza Abu Huraira katika Muslim, hadithi nambari 482. Hadithi ya pili ya Ibn Abbas katika Muslim pia hadithi nambari 479. Baada ya kumbainishia kwamba kumbe katika sujudu fajtahidu fi dua, jitahidini kuomba dua. Kisha Mtume hakuishia hapo, akasema faqaminun, manake hapana shaka sehemu hii na uhakika, sehemu ya sujudu hii ina uhakika ani yustajaba lakum, mkajibiwa dua zenu. Yani maana hii sehemu hii si sehemu ya mchezo, ni sehemu ambayo yatakiwa itafutwe. Mwende katika, mfanye tahari, mfanye hima, kwani kuna uhakika mkubwa sehemu hii ayustajaba lakum, sehemu hii ya sijida mkiwa mmesujudu nyinyi kukubaliwa dua zenu, ima kwa wazazi wenu mnawaombea au kujiombea nyinyi wenyewe. Kwa ni sehemu ambayo dua yako ina uhakika mkubwa wa kujibiwa. Kwa sababu gani? Tumetaja hadithi ya kwanza, ndio sehemu ambayo mja anakuwa karibu beneti zaidi na Allah tabaraka wa taala. Fa akthiru dua, kithirisheni kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kubainisha tu ni sehemu gani sasa katika hiyo tarawehe au tahajjudi tunatakiwa tuwaombee hao, tujiombee wenyewe na wazazi wetu, sehemu gani tumeibainisha hapo. Kumbe tuitumie vizuri sijida.
Na kama alivyosema Mtume, faqaminun an yustajaba lakum, kwamba sehemu hii haina shaka ni sehemu ambayo ina uhakika kwamba mja atafanyaje, yuwajibiwa na kuitikiwa ile nini dua yake, kukubaliwa na kujibiwa. Allahu akbar. Kwa hiyo usi nafsi wa iyakum, naiusia nafsi yangu na kuwahusia jamaa zangu wa bora kwenda mbio katika adhiya zikiwemo wabilkhusus dua za kujiombea sisi wenyewe, Allah atusamehe na atuhurumie, lakini pia na wazazi wetu. Allahumma ighfirli waliwalidayya warhamuhuma kama rabbayani saghira. Wa bihadha alqadar alqalil, na kwa haya machache kabisa kabisa, as'alullaha ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Barakallahu fikum.